Na mtazamaji, wakazi wa kaunti ya Mandera wanaitaka serikali ichukue hatua ili kuepusha ukame katika sehemu hiyo. Wakazi hao wanadai kwamba iwapo hawatapata msaada wa dharura, hali inaweza kuwa mbaya.
Katika kaunti ndogo ya Banisa inayopakana na Ethiopia, tunakutana na mzee Abdurrahman Ibrahim ambaye ni mfugaji wa kuhamahama. Ibrahim ambaye alionekana mtulivu amesema ikiwa hakutanyesha katika kipindi cha majuma mawili yajayo, basi eneo hilo linafaa kujiandaa kwa vifo vya mifugo. Ibrahim ambaye alizaliwa na kulelewa Banisa anaonekana kukata tamaa akisema hali ya sasa ya ukame katika eneo hilo haijashuhudiwa kwa kipindi cha miaka 10 iliyopita.
Kiangazi kali sana kuliko wakati ingine. Bado kuona maka 10 kiangazi naingia namna hii katika Banisa sub county. Kila mahali maji nakusha, malisho nakusha, shida mingi, wanyama na binadamu yote takuwa hatarini.
Alisema maji ya pekee waliopokea waliletewa kwa lori majuma mawili yaliyopita na hayatoshi kwa matumizi ya mifugo na nyumbani.
Mvua nachelewa, maka ulipita na maka ngine, maka mbili yote ukame iko, maji mingi hakuna, mvua ni wachache, iko tabu ya Banisa, hakuna mahali ya kurudi.
Hato imekauka, mashamba yote haina chochote ambayo inatolewa. Tunataka msaada kutoka county government na national government waangalie hali ya Mandera.
Saa zingine nakuja jioni, saa zingine nakuja saa 7 hivi, alafu tusaidie tupee chakula na maji saa hiyo.
Afisa mkuu wa maji huko Mandera Mohamed Ali alikiri kwamba hali hiyo ni mbaya na msaada wa dharura unahitajika.
Hali sio mzuri, na isiponyesha katika hii mwezi, then hapo tutaona ya kuwa tutapata shida mingi, mifugo zaanza kukufa na hali ya maisha itakuwa hatari.
Haya yanajiri huku mshirikishi wa eneo hilo wa halmashauri ya kitaifa ya kushughulikia majanga Hussein Alio akisema kwamba halmashauri hiyo inajitahidi kubuni kitengo cha idara mbalimbali ya serikali ili kusuluhisha hali ya ukame inayoshuhudiwa.
As an organization in charge of a drought situation, we have given the early warning to all the stakeholders in the county that the rain is going to fail and there's going to be a lot of stress. We have informed the county government that they have to be very alert so that they can be able to support in terms of water.
Alisema kwamba wametoa msaada wa fedha kwa zaidi ya familia 22,000.
Our mitigation measure, one of the mitigation measure, we are giving cash transfer to 22,231 households in the entire county.
It seems the Kenya Wildlife Service is only concerned about animals that are kept in the national parks. You should also know that in northern Kenya and in Mandera County, there are so many animals. The challenge here is with the monkeys, the warthogs, the gazelles, and other fraternities.
Timothy Kipnusu, Darubini ya Channel 1.